Matibabu hakuna. Tumemwona mama mmoja hapa anazungumza kwamba asaidiwe kutibu mtoto wake. Sisi tunataka tujenge nchi ambayo wewe mwananchi utakuwa na uwezo wa kujisimamia utibiwe kama John Heche anavyoweza kwenda kutibiwa mahali popote, kwa sababu utakuwa na uchumi. Tunataka tujenge nchi ambayo wewe utalala kwenye nyumba nzuri kama anayolala mtoto wa Wasira, kwa sababu nchi hii ina uwezo huo. Tunataka tujenge nchi ambayo utatibiwa kwenye hospitali anayotibiwa mtoto wa Samia Suluhu Hassan. Hatutaki nchi ya matabaka. Tunataka nchi ambayo rasilimali zetu zinatumika kwa ajili yetu sote. Nini kimesababisha matabaka haya? Matabaka haya yapo kwa sababu nguvu za wananchi zimepokwa kutoka mikononi mwao kwa kutumia vyombo vya dola, kwa kutumia polisi, kwa kutumia usalama wa taifa, kwa kutumia majeshi yetu. Hizo nguvu zimewekwa kwenye mikono ya mtu mmoja anayeitwa rais. Hawawezi kuheshimu tena wananchi, wanamtukuza rais. Wabunge wakisimama bungeni wanatukuza rais. Rais wa Tanzania amegeuka kuwa Mungu, kwa sababu yeye ndiye anayechagua wabunge, yeye ndiye anayechagua wenye viti wa vitongoji, yeye ndiye anayechagua madiwani, yeye ndiye anayechagua, actually hachagui, anateua kwa kutumia vyombo vya dola. Nchi hii tangu mwaka 2015, kabla ya hapo CCM walikuwa naiba uchaguzi. Tangu mwaka 2015 nchi hii CCM wanaiba mfumo wa uchaguzi, hawaibi tena uchaguzi. Weka wagombea, wanaondoa robo tatu ya wagombea, mara wanasema hawajui kusoma na kuandika, mara wanasema sio wagombea wa Chadema au wa vyama vingine wamejaza fomu vibaya. Hao wanaopenya kidogo wakaingia kwenye uchaguzi wakiweka mawakala, mawakala wakaingia wakaapishwa, hao mawakala watazuiliwa kutoka na kura kwenye vituo. Watu wanakufa wakati wa uchaguzi, wanauawa, wanatekwa. Kuna vijana walitekwa hapa mwaka 2015, wale vijana wa Nyamisangura B pale, mpaka leo na yule wa Buhemba hawajulikani walipo. Watu wengi wameuawa nyakati za uchaguzi, wengine wanafungwa, wanaumizwa. Uchaguzi, ukisoma ibara ya 8 katiba ya nchi yetu, ni silaha pekee inayokupa nguvu mwananchi kawaida mnyonge kuwa na nguvu dhidi ya kiongozi, kwa sababu mamlaka unayotoa wewe ndiyo yanayoamua utibiwe kwenye hospitali ya aina gani. Kura yako kama inaheshimika ndio inayoamua mtoto wako akalie dawati la aina gani shuleni, askari walipwe mshahara kiasi gani, kodi ulipe kiasi gani, mtoto wako apate ajira au asipate ajira. Kura yako kama inasikika ndio itaamua upate madawa hospitali au uambiwe hakuna madawa.